Nikakuja tukawaambia tutajenga barabara kutoka Isinya mpaka Ngong. Sio barabara imekamilika? Nikakuja pale Ngong nikaanzisha barabara ya kutoka Ngong kwenda Ewaso, saa hizi karibu inafika Suswa. Ni kweli ama si kweli? Barabara ingine inaendelea kutoka Bulbul kuja Matasia kuja mpaka hapa Rongai, na ingine inaenda mpaka Nazarene University. Hizo barabara zote ni kwa sababu tulikubaliana Kajiado haiwezi kubadilishwa kwa story, itabadilishwa na matendo. Ni kweli ama si kweli? 2013 watu walikuwa na stima hapa Kajiado walikuwa watu 30,000, 30,000. Leo nikiongea na nyinyi tumefikisha watu 145,000, tumeunganisha stima hapa Kajiado. Na mimi nasimama hapa Ilbisil kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kajiado County. Mnanisikia Kajiado? Tunaelewana? Hapa Kajiado tulikuwa na college moja hapa Kajiado Central ya technical, just one here. Lakini leo tumejenga colleges zingine nne mpya ya Kajiado County. Tumejenga ile ya Kimuka pale chini ya Kajiado West, tumejenga Kajiado East, tumejenga Kajiado North, imebaki ya mwisho Kajiado South, ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kajiado wanapata mahali ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, watusaidie kuendesha Kenya mbele kwa ujuzi wao na kwa nguvu zao. Vijana, mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingeleta ajira kwa hawa vijana, ambayo ingeleta mambo ya kilimo, ambayo ingeleta mambo ya matibabu kupitia universal health coverage. Lakini tulipata wageni wengine wakakuja wakatuchezea shere na wakatuletea mambo ya Tibim na Ria na wakatuletea mambo ya rege. Rege ikatusumbua miaka 4, lakini Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Mimi nasimama hapa Kajiado, mimi nasimama hapa Ilbisil, niwaambie mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, ajenda yetu ya kwanza, priority number 1, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ilbisil, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawaambia na naongea mimi mwenyewe kama mzazi. Next year, kabla ya kupanga kazi ingine yote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mumesikia Masaa akisema tuko na vijana 500, lakini vijana wa Kajiado si 500, ni wengi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Ndio mimi nawaambia lazima tuwe na mpango, and we have the plan ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wanapata ajira. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie hivi, sisi wote hapa tunafanya biashara moja ama ingine, na shida ya Kenya ni kwamba 80% ya wafanyabiashara wote ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Kama hawa wafanyabiashara wa chini hawasumbuliwi na mvua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na jua. Kama sio jua, wanasumbuliwa na Shylock. Kama sio Shylock, wanasumbuliwa na Fuliza. Kama sio Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Matatizo yao ni mengi. Ndio mimi nasimama hapa. Tunaelewana? Si mulisikia rais juzi akisema Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB? Niwaulize, tunaweza kwenda mbele kweli kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Inawezekana? Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, na nataka muniangalie macho. Next year tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya hawa watu wafanyabiashara wa chini hawa, ili Ili tuwapatie mkopo bila interest, bila security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Ndio tuokoe hao watu wengi wamezama ndani ya CRB kwa sababu wamekopa Fuliza, wamekopa kwa Shylock, na wengi wamekuwa blacklisted, na kila mtu hapa hawezi kufanya biashara. Tunakubaliana? Mimi nikisema hapa watu wameingia kwa CRB waweke mkono juu. Si hii mkutano nusu? Sasa unaona hii balaa tuko naye hapa. Kuna vile tunaweza kufanya biashara Kenya iende mbele kama hao watu wote hawawezi kufanya chochote? Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na vile vile mimi nawaambia nyinyi ni wafugaji, na hapa Kajiado ni nchi ya wafugaji. Mimi nawaambia lazima tuweke pesa ya serikali kusaidia wakulima na wafugaji. Tuwapatie mbegu ya sawasawa ya mifugo yenu, na tuwapangie soko ya maziwa, na tupange soko ya nyama, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Ilbisil, wale mimi nashindana na wao, Kitendawili na wengine, wanatuambia ati wao wanataka kubadilisha katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui prime minister gani. Mimi nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa Kajiado, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana? Mimi nawauliza jameni, si tungepanga kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya kila mtu hapa, kila mtu awe na pesa ya kuinua biashara yake, na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima na wafugaji. Mnataka tubadilishe uchumi ama katiba? Ni uchumi ama katiba? Si tubadilishe uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione, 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 nione. Jambo la pili, unajua hii uchumi miaka hii yote tumeendesha uchumi model inaitwa trickle down, yaani pesa kwa kampuni kubwa kule Nairobi na kwa wale watu wanajulikana, na wanangojea ati wewe ambaye hujulikani huko huko chini ati ungojee pengine siku moja ikakufikia. Mumengoja miaka 50, imewafikia? Ndio mimi nimesema safari hii hatuwezi kuendelea na model ya uchumi ambayo imefanya wachache wakawa matajiri na mamilioni kuwa maskini. Safari hii tunataka kubadilisha model ya uchumi ili tubadilishe, badala ya kuanzia juu tuanzie na hapa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ilbisil, nyinyi mnataka tuendelee kungojea ya juu, hatujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, tupange na hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza, tuanze na hapa chini ndio tupange kilimo kwanza na ufugaji. Hebu nione wale wanasema tuanze na hapa chini. Yaani mnasema tuanze hapa bottom, eh? Hapa chini, hapa bottom, mahali watu jobless wako, tupange kazi yao, alafu tuende up, yaani bottom alafu up, yaani bottom up. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, watu wa bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa watu wa Kajiado, mimi niko na swali moja ya mwisho. Sawa sawa? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Hii mashindano tuko naye, ngojea na wheelbarrow, my friend, ngojea kidogo hapo. Salama, sawa sawa. Mimi nawauliza hivi watu wa Ilbisil, sawa sawa. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Hii mashindano iko hapa mbele. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Si mmoja alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Ngojea, ngojea please. Sawa sawa. Sasa hawa watu mimi nashindana na wao, si mimi ni deputy president saa hizi? Ni kweli ama si kweli? Sasa mi nauliza nyinyi, kwa sababu hii mashindano iko hapa mbele, sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Mi nauliza nyinyi, mimi Deputy President William Ruto, sawa sawa, si mimi tumepanga na Uhuru Kenyatta, tumejenga barabara Hapa Kajiado tumejenga 300 kilometers pamoja na hii yenu ya hapa Imaroro, si tumeunganisha stima from 30,000 tumefika 140,000. So tumejenga TTI tatu ingine mpya. Mi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, kazi ya hawa wengine hapa Kajiado iko wapi? Wamepanga nini hapa Kajiado ikajengwa? Kuna kitu wamepanga? Kuna barabara walipanga ikajengwa? Kuna TTI college walipanga ikajengwa? Walipanga kuunganisha stima ikafanyika? Hawana kazi wamefanya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, nyinyi mtapatia mtu kazi ati kwa sababu yeye amesema kitendawili ria? Eh? Mtafanyia mtu kazi kwa sababu ya sababu hiyo? Mimi nauliza nyinyi, kura ya 2022 ni ya kitendawili ama hasla? Eh? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Ya mwisho, ya mwisho. Waswahili wanasema umoja ni nini? Wanasema umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumeungana wabunge 160 wakiwemo wabunge wenu wa hapa Kajiado, huyu Peris Tobiko, huyu Mheshimiwa Katoo Ole Metito, Mheshimiwa George Sunkuya. Hawa wabunge wameungana na wabunge wengine 160 wa Kenya kuunganisha taifa letu la Kenya kwa chama ya umoja ya Wakenya, chama ya kazi ni kazi, chama ya UDA. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ilbisil, pamoja na huyu seneta wetu Seneta Mbayei, hawa wabunge wenu pamoja na women rep wameungana na Wakenya wengine wabunge 160 na wamesema sote tunaungana kwa chama ya kazi ni kazi. Nyinyi watu wa Kajiado mnakubaliana na mimi tuungane? Tuungane. Tuungane ili tuunganishe Kenya na tuweze kuunda serikali itakayohakikisha biashara ya kila mtu iko sawa sawa. Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mi naona mmeamua kweli. Eh? Tuko chonjo namna hiyo? Tuko pamoja? Hii ni dunia ya hasla. Eh? Kajiado ni hasla. Basi huyu Masaa, wewe Masaa. Masaa ameniambia kuna mahasla wa hapa sijui namna hii, namna hii, namna hii. Wa mama sijui vijana wa namna hii. Wewe sasa nitakupatia milioni 1 upange hiyo mahasla ya hapa. Dunia hiyo iendelee. Sawa? Basi wacha niite hawa viongozi wengine waseme jambo, wasalimie. Tuko hapo na baba yetu anaitwa Ole Tutui.
Enda sawa. Hamjambo. Mimi yangu ni kuwashukuru sana. Aja ashe, nasema asanti sana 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 watu wa Bisil kwa kuja kumpokea Hasla na pia kupitisha kwamba sisi wote ni watu wa Hasla. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Naomba tusimame hapo tuhakikishe kwamba kutoka president Hasla mwenyewe mpaka MCA tuko ndani ya nini? Tuko ndani ya wapi? Mungu awabariki, asante.
Wacha nimuite Mheshimiwa Katoo Ole Metito.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana hapa Ilbisil, Kajiado, ni Kajiado Central, na sisi tunasema William Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya mwaka ujao mwezi wa 8. Hebu tuelewane hivi. Na Katoo Ole Metito, mbunge wa miaka 20 kwa hii kaunti, Ninaomba kura zenu niweze kuwa gavana wenu mwaka ujao. Elepie sintae nkaik amu eyieu ena kaunti ang enkisujata. Kikitii tenebo elotu Katoo irbarasani lenyena metamayiana ntae Enkai pookin. Ashe oleng.
Haya, niko hapa na dada yetu Peris Tobiko, mbunge wa Kajiado East.
Haya, haya, asante sana. Haya, tuseme Bwana asifiwe. Asante, thank you very much. Nataka kuona sababu mimi nilikuwa hapa nikisikiza. Ngoja, ngoja kidogo. Haya, ngoja kidogo. Nilikuwa na ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, tutapatia Duale na tutapatia Ichung'wah. Ngoja kidogo. Nataka kuona kura ya Deputy President William Ruto kwa mikono. Very good, very good. Ya pili, naye Kajiado County. Kajiado County inahitaji kusafishwa. Si mnajua tunahitaji kusafisha? Nani wanasema gavana ni mama, gavana ni mama, gavana ni mama, gavana ni mama. Very good. Tuko pamoja. Kuna Mheshimiwa Duale hapa. Asante, asante. Thank you very much. Thank you.
Bas, watu wa Kajiado hamjambo? Salamu alaikum. Nikisema harambee mnasema UDA, na nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. Tuko pamoja? Harambee! Harambee! Wacha ule mzee wa kitendawili asikie vizuri. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mimi nataka niseme hivi wafugaji. Kwanza msiuziwe uoga. Hakuna mtu mgeni wa mwingine hapa Kenya. Sisi wote ni wa Kenya. Na sisi tuko na candidate ambaye tunajua sera yake. Tunajua track record yake akiwa waziri wa kilimo. Tunajua akiwa waziri wa elimu. Na tumemjua akiwa makamu wa rais. Na huyo ni William Ruto. Na atakimbia, na atakimbia, na atamuacha huyo mzee wa kitendawili. Tunamwambia William akimbie. Wangapi wanasema William Ruto asifanye mara na akimbie? Asanteni sana.
Haya, niko hapa na seneta wetu, Seneta Mbaye.
Bisila mjambo. Hebu tusalimiane watu wa Bisil, wa Bisil kwa Bisil. Sisi tumesema chama ni UDA, President Ruto na Senator ni Mpaayei. Asanteni sana.
Niko hapa na muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu ya Ilbisil hamjambo? Mko poa? Mmejipanga? Na hasla ama na ile mtu Nyinyi si sasa hebu niwaulize, hata kama ni ng'ombe unapeleka malishoni, ukiwa na kijana na mzee, nani atafikisha ng'ombe? Nani atafikisha? Hasla atafikisha? Munaamini huyu ama huyo mzee? Munaamini huyu? Mumesimama na yeye, mutalinda yeye na kura zenyu, hata akiambiwa aende polepole. Si ni mtu ya mbio? Si anaweza mbio? Na mimi nataka niwaambie, mkituona sisi vijana muone kama tuko na mbio kidogo, tafadhali mtusamehe, sababu tuko na mbio ya kufukuza umaskini. Tuko na
Your Excellency, umeshahidia, umekuwa kwamba hapa ni watu wa UDA wako hapa. Kajiado Central ni watu wa UDA. Na hapa kuna mahasla wa aina yote, watu wa kinyozi, watu ambaye wanashona viatu, watu wa bodaboda, makanga ambaye ndio ministry yangu nilianzia, pamoja na wakanzo wa hustler wote. Your Excellency, nimetumwa na mahasla, wameniambia ambia hustler number 1, ile ulituambia Manyatta barabara ya kutoka Loitoktok ikuje Maparasha lami, ikuje Bisil, iende Lorng'osua, iende mpaka Mara. Ya pili, wameniambia ile maneno ya vijana, sana sana vijana wako Nyangulo na wengine, nafasi serikali ya UDA ikichukua nafasi, utaajiri vijana 500 kutoka Kajiado. Ya mwisho, kuna wale mahasla tulikuja nao kwa ofisi wa vijiko. Wako wapi wale watu wa mchanga la Nyuak? Promise yao ile pia wanauliza, ambia mkubwa asisahau. Kwa haya machache na pia asante, na tusimame tushike mheshimiwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wa Ilbisil, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Olaitoriani. Hebu mnisalimie hewani hivi nione, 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 nione. Basi, watu wa Kajiado, mimi nimefurahi kufika hapa kwenu leo. Nilikuwa nimekuja mambo ya kanisa hapa kwenu Ilbisil, lakini nikasema sitaondoka Ilbisil mpaka nisalimiane pamoja na nyinyi. Tuko pamoja? Na mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja kusema Ilbisil, asanteni sana. Asanteni sana. Na ndio tuliunda serikali ya Kenya, na tuliwaambia tukiunda serikali ya Kenya, hiyo serikali itakuwa ya kufanyia kila Mkenya kazi. Mimi nafurahi ya kwamba hapa Kajiado, vile tulisema tunajenga barabara Kenya, hapa Kajiado tumejenga barabara mpya kilomita 380, 380. Mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha barabara ile inatoka hapa Imaroro hapa kwenda Mashuru, all the way mpaka kule Isara. Hiyo barabara si karibu tumemaliza? Nikakuja tukawaambia tutajenga barabara kutoka Isinya mpaka Ngong. Si hiyo barabara imekamilika? Nikakuja pale Ngong, nikaanzisha barabara ya kutoka Ngong kwenda Ewaso, saa hizi karibu inafika Suswa. Ni kweli ama si kweli? Barabara ingine inaendelea kutoka Bulbul kuja Matasia, kuja mpaka hapa Rongai, na ingine inaenda mpaka Nazarene University. Hizo barabara zote ni kwa sababu tulikubaliana Kajiado haiwezi kubadilishwa kwa story, itabadilishwa na matendo. Ni kweli ama si kweli? 2013 watu walikuwa na stima hapa Kajiado walikuwa watu 30,000, 30,000. Leo nikiongea na nyinyi tumefikisha watu 145,000, tumeunganisha stima hapa Kajiado. Na mimi nasimama hapa Ilbisil kuwaambia, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kajiado County. Mnanisikia Kajiado? Tunaelewana? Hapa Kajiado tulikuwa na college moja hapa Kajiado Central ya technical, just one here. Lakini leo tumejenga colleges zingine nne mpya ya Kajiado County. Tumejenga ile ya Kimuka pale chini ya Kajiado West. Tumejenga Kajiado East. Tumejenga Kajiado North. Imebaki ya mwisho Kajiado South, ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kajiado wanapata mahali ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, watusaidie kuendesha Kenya mbele kwa ujuzi wao na kwa nguvu zao. Vijana, mnanielewa? Tuko pamoja?
Mimi nataka niwaambie hivi, tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingeleta ajira kwa hawa vijana, ambayo ingeleta mambo ya kilimo, ambayo ingeleta mambo ya matibabu kupitia universal health coverage. Lakini tulipata wageni wengine wakakuja wakatuchezea shere na wakatuletea mambo ya Tibim na Ria na wakatuletea mambo ya rege. Rege ikatusumbua miaka 4, lakini Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Mimi nasimama hapa Kajiado, mimi nasimama hapa Ilbisil, niwaambie mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, ajenda yetu ya kwanza, priority number 1, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ilbisil, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawaambia na naongea mimi mwenyewe kama mzazi, next year kabla ya kupanga kazi ingine yote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mumesikia Masaa akisema tuko na vijana 500, lakini vijana wa Kajiado si 500, ni wengi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Ndio mimi nawaambia lazima tuwe na mpango, and we have the plan ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wanapata ajira. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie hivi, sisi wote hapa tunafanya biashara moja ama ingine, na shida ya Kenya ni kwamba 80% ya wafanyabiashara wote ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Kama hawa wafanyabiashara wa chini hawasumbuliwi na mvua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na jua. Kama sio jua, wanasumbuliwa na Shylock. Kama sio Shylock, wanasumbuliwa na Fuliza. Kama sio Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Matatizo yao ni mengi. Ndio mimi nasimama hapa. Tunaelewana? Si mulisikia rais juzi akisema Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB? Niwaulize, tunaweza kwenda mbele kweli kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Inawezekana? Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, na nataka muniangalie macho. Next year tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya hawa watu wafanyabiashara wa chini hawa, ili tuwapatie mkopo bila interest, bila security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Ndio tuokoe hao watu wengi wamezama ndani ya CRB kwa sababu wamekopa Fuliza, wamekopa kwa Shylock, na wengi wamekuwa blacklisted, na kila mtu hapa hawezi kufanya biashara. Tunakubaliana? Mimi nikisema hapa watu wameingia kwa CRB waweke mkono juu. Si hii mkutano nusu? Sasa unaona hii balaa tuko naye hapa.